Yaani kwamba kati ya Diamond na Harmonize yupi ambaye anamisi kolabo na mwenzake, yani ngoma ya pamoja?
Diamond. Mfano wishi kufanya kazi na kijana wake. Harmonize anaimba nyimbo bora, anaandika nyimbo bora. Unasoma? Na ndio nyimbo ambazo zinapendwa kitaa mpaka kesho. Sawa? Hiyo kuna hiyo toka ulikotoka Kimara mpaka unafika hapo umesikiza barabarani nakuja. Kuna nyimbo blaza ukiimba kokote unaisikiliza. Kuna nyimbo blaza ukiimba ina ukubwa wa matusi, watu wanajitambua sasa hivi. Hawezi kuziweka rili mtu akazisikiza tunavyosikia. Kama uko chumbani na demu wako sawa, uko na mpenzi wako sawa, lakini uko na familia huwezi kusikiza nyimbo za hovyo kama ile. Yes, lakini Harmonize nyimbo zake zote unasikiza na familia. Sawa, chukua furaha pale. Weka ndani, mchukue baba, shangazi, mkwe, afu bonyeza pale dui kama kumuona mkwe na atikisa mguu hivi. Sawa. Lakini chukua kuna nazi ile pale, weka pale, afu kaa na watoto niliokutajia hapo.
Hayo kuna.
Utambua muone ndio umepeleka vitu vya kihuni, lakini chukua furaha yangu ni wewe, bonyeza pale sebuleni. Alafu wewe mnakula matunda. Kila mmoja atatikisa mguu na shingo hivi na kichwa. Alafu chukua kuna hiyo, bonyeza pale katikati. Nyimbo gani hiyo? Na wao wanazijua nyimbo za maana, hii nyimbo ya hovyo, huu msingeli, huu nyimbo gani? Wanazielewa sasa hivi.
We wazazi.
Kwani wazazi sasa hivi wamekuwa mafala. Wanajielewa, wanajua hii singeli, hii nyimbo ya Dulla Makabila, hii nyimbo ya nani. Na sasa hivi wanazijua ndio wasanii wanaoimba. Zamani wanauliza hivi msanii gani huyo? Sasa hivi hadi msanii unamjua. Sababu utandawazi uko mikononi.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, mimi nimekuja kwako meneja Dingano tuzungumze. Kumekuwa na maswali mengi kweli kweli kwenye mitandao, yani mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kweli kweli, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Harmonize, maswali ni mengi kwamba kati ya Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote mzee wa Komasava, lakini pia Harmonize Konde Boy mzee wa Disconnect, wawili hawa yani Diamond na Harmonize, yupi ambaye anamisi kufanya ngoma na mwenzie? Yani kati ya Diamond na Harmonize, umesikia hapo? Diamond na Harmonize, yupi ambaye anamisi ama ana hamu ya kufanya ngoma na mwenzake, yani kolabo? Dingano, nataka nipate ufafanuzi kwa mtazamo wako Dingano, imekuwa hii vipi?
Na kwamba vipi?
Yaani kwamba kati ya Diamond na Harmonize yupi ambaye anamisi kolabo na mwenzake, yani ngoma ya pamoja?
Diamond. Mfano wishi kufanya kazi na kijana wake. Sisi hatuna mpango naye kwa sababu tunachokifanya mwenyewe anaona ana appreciate. Sasa tummiss kitu gani kutoka kwake? Haji kuandika mzuri. Haji kuandika muziki mzuri. Zaidi ya yeye tutamtoa pale kumpeleka sehemu nyingine kwa sababu madini yake ishakata. Kwa hiyo yeye mpaka kesho anawish kufanya kazi na Harmonize. Ila Harmonize ana ndoto za kufanya kazi naye.
Kwa hiyo Bigi ndio anawishi.
Harmonize ya wish alimwambia kama unataka collab na mimi milioni 100. Milioni 100 kisu kimoja.
Alizungumza kipindi kile si milioni 500, si milioni ngapi kipindi kile?
Yeye alishasema msanii yoyote akimhitaji milioni 100 tu. Hakufika hata 500. Kwa hiyo Diamond uwe nani uwe nani 100 kisu kimoja.
Milioni 100.
100 tu kisu kimoja.
Yaani kwamba leo hii Diamond aliyemtoa Harmonize tena kuna haja ya kutoa milioni 100 kwenye kolabo, yani ngoma pamoja.
Yeye tumempa milioni 600. Yes, tumempa 600. Akichomoa moja akatupa sisi nabaki 500. Anaasilika nini? Kawaida tu. Hamna anachoasilika. Achukua 600 milioni. Akitupa milioni 100 sinabaki na 500. Maisha yanaendelea.
Yaani baba analipishwa kolabo.
Sio baba tu. Hata mama unawajibika kwa mtoto. Yes. Ikitakiwa kuwajibika utawajibika. Sio kwa sababu umemzaa eti wewe ndio kila kitu. No, mtoto ana haki zake naye. Mtoto ana haki ya kumfunga baba, kumfunga mama endapo tu akikiuka haki za binadamu. Iko hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hata yeye kumlipisha ni issue ndogo. Sio baba yetu, sio mama yetu, sio kaka yetu. Alitusaidia na tukamsaidia. Yes, tuliwekeza tukamlipa pesa. Na hamna aliyomsaidia mwenzake hapo. Hii ni biashara. Wewe umetumia nguvu zako na sisi tumetumia nguvu zetu kukupa wewe. Kwa hiyo hamna aliyomsaidia mzee.
Kwani Harmonize alitumia nguvu kiasi gani mpaka akiwa pale Wasafi?
Si milioni 600 kampa. Unajua ametoa wapi? Nguvu aliyetoa ni kumlipa pesa, kwani kulipa pesa sio nguvu?
Lakini Harmonize bila Diamond Platnumz, Harmonize asingekuwa hapa.
Na Diamond bila kutaka milioni 600 asingekuwa pale. Kwa hiyo wametegemeana. Brother, ile biashara baba. Yes. Angekuwa mmoja amepiga kazi wala anaenda fresh fresh. Wewe umetumia nguvu kwa sababu ni sawa sawa kwamba wewe umetumia pesa kwa sababu umetumia pesa umejenga, si ndio? Na mimi natumia pesa napanga. Yes, kwa hiyo usininyanyasa kwa sababu wewe umetumia pesa kwa sababu ya kujenga. Utake nipe langu niende sehemu nyingine. Umetumia nguvu au umetumia pesa kwa sababu ya kujenga, si ndio? Na mimi natumia pesa napanga. Kwa hiyo usininyanyase. Utake nipe hela yangu naenda kupanga sehemu nyingine.
Kwani kati ya Diamond na Harmonize nani ambaye alipata manufaa kwa mwenzake?
Diamond si amechukua hela pamoja milioni 600. Yes. Sasa nani kapata manufaa hapo? Yeye amechukua kibunda milioni 600 pap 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 pap. Hiyo biashara nyuma ilikuwa ni biashara tu. Kama PTV enda kale pale, kachukue nguo pale, kafanya hivi pale, kafanya hivi pale, unajua sasa. Lakini sasa wewe unakuja kunipa ya pamoja. Ipi inauma?
Lakini pia hata Harmonize alinufaika.
Na nini? Kila mmoja hapa amenufaika na mwenzie blaza. Wewe umechukua 600, wewe umetumia nguvu kubwa. Safi tu. Ungesema Alikiba wala kina Kituko kina nani sawa. Aliwainua, akaonyesha njia na akawaacha free bot. Angekuwa ungekuwa na haki ya kuniuliza maswali. Ila yote umeuliza maswali kwa sababu Harmonize katoboa. Angefeli ungeniuliza maswali? Angefeli Harmonize kuna game ungeniuliza maswali hayo?
Hapo ambapo Harmonize angefeli.
Kwa hiyo maana yake yeye ametumia nguvu kumblandi Harmonize. Harmonize amechukua milioni 600 kumpa Diamond. Hiyo ni biashara. Kila mmoja amenufaika na jasho la mwenzake. Full stop. Na Mungu anavyoongea.
Okay. Lakini ilifika muda Harmonize alisema kwamba Diamond namuona kama father kwa namna alivyosaidiwa
Sasa sasa amemzidi umri. Hata mimi kunizidi umri nakuona kama kaka. Sio mpaka unisaidie.
kwenye kusaidiwa
No, amekwambia kama faza kama kaka kwa sababu sasa amemzidi umri. Sio kwenye kumsaidia. Hajaongea kwa sababu amemsaidia namuona kama faza. Never.
alizungumza, lakini Harmonize
Amesema hivi, si ndio bana? Kwa jinsi nilivyokutana naye mpaka hatua hii, si ndio bana? Namuita kama bla. Sasa amemzidi umri. Kweli blaza wake?
alimuita father.
Haja kumuita faza. Hatuwezi kuwaita wazinifu si faza sasa hata siku moja.
Okay. Lakini comment ni nyingi kwamba mpaka leo hii Harmonize na Misi kufanya kazi na Diamond Platnumz angalau ngoma moja,
Diamond ndo anawishi kufanya kazi na Harmonize kwa sababu nyimbo zote ambazo Diamond alikuwa anaimba alikuwa anaandika Harmonize. Sasa Harmonize anamuishi vipi yule jamaa katika kuandika juu?
kwamba Harmonize hajamisi kufanya ngoma na Diamond.
Hata kidogo. Yaani hata chembe.
Sasa wewe ni meneja unaongea, sio yeye Harmonize.
Ndio mimi nazungumza kwa sababu mimi sinaongea naye.
Jamani,
Sio mimi tu, team Konde Gang wote hatuna mvuto na wale jamaa kupigana nao collab. Sasa utatupeleka wapi?
Harmonize hajamisi kufanya kazi na Diamond.
Nimekuambia hivi, sio Harmonize timu wote wana Konde Gang. Hatuna shobo na watu ishi kitu chochote kwa na hatujasahau kitu chochote. Wana kitu gani ambacho sisi tukifanya kazi na Diamond tunafika wapi?
Diamond jina kubwa, akifanya kazi na Harmonize mambo yanaweza kama mazuri.
Hawezi kutupeleka kokote kutokana hana muziki wa aina yoyote na hana ukubwa wa aina yoyote. Ukubwa kwa kweli mwandishi, sababu unapata hela kula kutoka kwake. Sio sisi ambao tunajitambua. Yes. Hana ukubwa wote. Na hata kama tukipiga naye collab, atatupeleka wapi? Hana cha kuandika, labda tumwandikie si nyimbo tumwambie imba hivi. Yes, kama tunaandika si nyimbo tumwambie imba hivi sawa, lakini yeye hawezi kuchora muziki mzuri akampa Harmonize bana mimi. Yes.
Lakini kama ikitokea Harmonize na Diamond wakaachia ngoma ya pamoja, na hiyo ngoma aandike Diamond Platnumz kwamba hii mistari ama engo hii pita Harmonize,
Hatuwezi kuimba. Yes, na hatuweza kukubali hicho kitu kitokee. Chopole hawezi kukubali, Samu hawezi kukubali, wala Jembe hawezi kukubali. Kwa sababu hana thamani ya muziki.
Kwamba Diamond akiandika nyimbo leo hii akasema kwamba Harmonize njoo upite humu, Harmonize atakataa?
Hatuwezi kupita kwa sababu hana mchoro mzuri. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi na management haiwezi kukubali kwamba tuchukue karatasi ya kwake ambayo ameandika si tuimbe. Naulia tena, hana huo uandishi, hana huo mchoro, na hatuwezi kufanya kazi kwa hiyo style. Labda hiyo nyimbo andike Harmonize. Tukimpa yeye kidogo kuna sehemu tutampeleka.
Nyimbo aandike Harmonize kwamba bro pita humu, kwamba
Yes, lakini sio yeye aandike nyimbo yetu ndo ataimba nini sasa? Nyimbo kila siku unazozitoa si unazisikiaga hizo?
lakini Harmonize na Diamond wanaongea. Harmonize na Diamond wanaongea.
Wanaongea wakikutana, sio kupigana simu. Yes. Wakikutana street kuna matamasha nini fresh stories zinaenda, lakini sio huyu eti Harmonize achukue simu ampigie Diamond. Ana shida gani ya kumpigia Diamond? Kasahau nini kwanza?
Hatuzungumzii kusahau, tunazungumzia msaada.
Ampigii na wapige story.
Kwa hiyo hakuna ushikaji mpaka sasa hivi.
Hamna ushikaji aina yote, labda wakikutana tu kuna event nini fresh, maisha yanaendelea.
Lakini hamna mtu anayempigia simu mzee. Yes.
Lakini ukiangalia muziki wa Harmonize na muziki wa Diamond, muziki upi ambao unapendwa zaidi kitaa?
Muziki bora ni Harmonize. Kuna kizuri na bora. Harmonize anaimba nyimbo bora. Anaandika nyimbo bora. Unasoma? Na ndio nyimbo ambazo zinapendwa kitaa mpaka kesho. Sawa? Hiyo kuna hiyo toka ulikotoka Kimara mpaka unafika hapo umesikiza barabarani nakuja. Kuna nyimbo blaza ukiimba kokote unasikiliza. Kuna nyimbo blaza ukiimba ina ukubwa wa matusi, watu wanajitambua sasa hivi. Hawezi kuziweka rili mtu akazisikiza tunavyosikia. Uko chumbani na demu wako sawa. Uko na mpenzi wako sawa, lakini uko na familia huwezi kusikiza nyimbo za hovyo kama ile. Yes, lakini Harmonize nyimbo zake zote unasikiza na familia. Sawa, chukua furaha pale. Weka ndani, mchukue baba, shangazi, mkwe, afu bonyeza pale dui kama umeona mkwe na atikisa mguu hivi. Sawa. Lakini chukua kuna nazi ile pale, weka pale, afu kaa na watoto nilokutajia hapo.
Hayo kuna.
Utambua muone ndio umepeleka vitu vya kihuni, lakini chukua furaha yangu ni wewe, bonyeza pale sebuleni. Alafu wewe mnakula matunda. Kila mmoja atatikisa mguu na shingo hivi na kichwa. Alafu chukua kuna hiyo, bonyeza pale katikati. Utasikia mama, huyu mkwe wetu siku hizi anavuta bangi, eh? Nyimbo gani hiyo? Na wao wanazijua nyimbo za maana, hii nyimbo ya hovyo, huu msingeli, huu nyimbo gani? Wanazielewa sasa hivi.
We wazazi,
Kwani wazazi sasa hivi wamekuwa mafala. Wanajielewa, wanajua hii singeli, hii nyimbo ya Dulla Makabila, hii nyimbo ya nani. Na sasa hivi wanazijua dua sana unaoimba. Zamani wanauliza hivi msanii gani huyo? Sasa hivi hadi msanii unamjua. Sababu utandawazi sio mikononi. Yes, lakini lazima tuambiane ukweli, wasanii wote wabadilike. Hizi nyimbo zao wanazoimba hamna kitu. Juzi nimeona Mario hapa ameimba nyimbo mzuri, kamwimbia demu wake Pua. Tusilazimishane kuwaimbia watoto wa kike nyimbo. Sawa, yule mwanamke Mario kamwimbia nyimbo ngapi bana? Kila siku naimba nyimbo, naimba nyimbo. Wewe piga nyimbo za biashara. Sawa bana. Mademu yote tunawaimbia kesho kutwa unaacha nao. Kajala tumwimbia mara ngapi? Yuko wapi sasa hivi? Kajala. Albamu mzima Kajala tulimwimbia sisi. Mwisho wa siku
mambo ya wote.
Imbe nyimbo za biashara. Hawa wanawake wapo. Leo umechukua mwembamba, kesho mnene, leo mfupi, kesho mrefu. Utawaimbia huyu wote nyimbo?
Okay. Kwa hiyo nyimbo za kuimbia mademu zetu haziwezi kuleta hata tuzo.
Haziwezi kufika sehemu yoyote. Nitaubeba bonge la ngoma imeleta nini blaza?
Nitaubeba.
Bonge la ngoma italeta nini? Tayari imekuja kuna slogan kwamba amemwimbia mpenzi wake.
Hiyo ni home song.
Kwa hiyo haiwezi kuleta kitu chochote. Tupige magoma ambayo hata mtu, yani mtu mwenye mbona kama mimi tu. Watu wanafanya challenge sasa hivi Marekani huko duniani, Uingereza huko, juzi nimeona Nigeria huko wachekeshaji wakubwa wanafanya challenge. Ya magoma kama haya ndio ya kupiga. Uongo unaonekana kidogo na watu wanajitambua. Unajua zile furaha yangu ni wewe, bonge la goma limetembea nchi za nje, zinapigwa sehemu tofauti tofauti, kwenye mapati, kwenye masherehe. Umesoma sijui. Ndio ngoma za kutupeleka mbele hizo. Sasa wewe unaimba tu ngoma kuna. Hatuwezi kuishi kitu chochote kutoka kwa Mwambino kwa sababu hana mvuto sasa hivi biashara. Kuishi naye.
Kwa hiyo mambo ya kuna kuna sasa hivi.
Hamna kitu bana. Wewe unasikiza? Wewe ulikotoka Kimara mpaka hapo ulivyosikia hapo kuna dawa umesikia. Kuna Pamtondo umesikia.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.